Mambo vipi mwanamichezo? Mara baada ya Dar es Salaam Young Africa kupoteza mchezo dhidi ya CR Belouizdad, mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mzee wa Jambia Wilson ORUMA anasema changamoto ya bao la pili nimeshaisema sana wakati wa Robertinho. Young Africa ni kama dhambi sasa hivi kushambulia huku fullback wote wako juu wakiwa juu. Jurgen Klopp, hii ilikuwa ni fomula yake ya ushindi, ameachana nayo. Kwenye ligi yetu hapa unaweza kupona, lakini huku kwa wakubwa watakupiga tu. Al Ahly watakuja kucheza kama hivi hivi ambavyo walivyocheza CR Belouizdad. Miguel Angel Gamondi atashambulia with the same principle au kuna kitu kitabadilika? It's a must win game kwa Young Africa. Ukishapigwa mechi mbili mfululizo, shughuli yako imeishia hapo. Hivi kwa nini hapa kwetu huwa hakuna chai chapati? Umesahau Simba alienda Horoya akifungwa nyumbani mara mbili akarudi akafungwa na Raja Casablanca. Vipi, alishia hapo ama aliendelea mzee wa Jambia? Baada ya hapo akampiga Vipers home and away. Huwezi tegemea bahati ya Simba Sport Club kwenye hili kundi la Young Africa ambalo liko na Al Ahly, CR Belouizdad na Medeama FC kutoka Ghana. Baada ya kipigo hicho ambacho wananchi wamekipokea, kukosekana kwa safu ya ushambuliaji imara pia imechangia kupoteza mchezo huu, ambapo Miguel Gamondi amenukuliwa na Young Africa tayari wameshaanza mbinu za kumnasa mshambuliaji Langa Chivaviro. Sahau kuhusu kipigo walichopata Young Africa dhidi ya CR Belouizdad jana usiku. Wananchi wameanza mchakato wa kumsainisha mshambuliaji wa Kaizer Chiefs Langa Chivaviro. Awali ilimtaka star huyo lakini ikashindwana naye dau, dakika za mwisho akaenda Kaizer. Tayari kocha wa Young Africa Miguel Gamondi amekaliliwa mara kadhaa akisema anahitaji mshambuliaji anayejua kufunga kutokana na Hafiz Konkoni kushindwa kuonyesha kile kilichotarajiwa ama aliposajiliwa kuziba nafasi ya Fiston Kalala Mayele ambayo walimuuza Pyramid ya Misri. Mabosi wa Yanga wameanza utekelezaji huo sambamba na kusaka winga anayetakiwa pia na kocha Miguel Gamondi wakivizia dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa Disemba 16 na kufungwa Januari 15 mwakani. Yanga inamvizia Chivaviro kwa vile analijua goli lakini hachezi michuano ya CAF kwa msimu huu. Iliwe rahisi kumtumia kipindi hiki timu hiyo ikicheza makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ingawa wanaweza kukumbana na bei kubwa ubaoni. Haya yote yamejiri mara baada ya kipigo ambacho wamekipata wananchi hapo jana katika dimba la Algiers kule Algeria, uwanja wa Julai 5 mwaka 1962 ambapo walipoteza kwa magoli 3-0. Kwa sasa wameanza mchakato mpya kwa ajili ya kuwakabili Ahly Disemba 2 katika uwanja wa Mkapa, naye inaaminika ukipoteza michezo miwili mfululizo huenda safari yako ikawa imeishia hapo. Wananchi, mechi inayofuata ni kufa na kupona, alama tatu ni muhimu dhidi ya miamba na mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika Al Ahly kutoka Egypt.